Ni mtazamaji, ambapo mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini Gor Mahia wamebanduliwa katika ligi ya kilabu bora barani Afrika baada ya kufungwa mabao 2-1 na timu ya CR Belouizdad ya Algeria kwenye mechi ya mkondo wa pili iliyochezwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo, Nairobi. KO'galo ilikuwa inahitaji kufunga zaidi ya mabao 7-0 ili kufuzu kwa mechi za makundi baada ya kupoteza mechi ya mkondo wa kwanza.
Julius Ulimwengu aliweka Gor Mahia kifua mbele dakika 23, kisha CR Belouizdad ikafunga mabao mawili kupitia kwa Amir Sayud na Abdelkader Belkahrane na kutoa ushindi wa jumla ya mabao 8-1. Timu hiyo ilicheza mechi hiyo bila mshambulizi Tito Okello ambaye anaugua na Bernard Ondiek anayouguza jeraha. Gor Mahia inayofunzwa na Sammy Omollo kwa sasa imeshushwa ngazi kushiriki katika mashindano ya kiwango cha pili ya kuwania kombe la mashirikisho barani Afrika.
Gor Mahia ina uwezo sana, maanake ukiangalia, wacha nikwambie, quality ya wachezaji iko juu sana. Uwezo maybe watu wanaangalia hivyo because tu ni ile mipangilio. Tukiweza kuwa na mipangilio sawa vile hao Arabu wamekuwa na mipangilio, then hii ni timu inaweza fika mbali sana. Sisi ni watu tunafaa kuwa tunacheza hii Champions League group stage, na inawezekana na wachezaji tuko nao. So kila kitu tu ni mpangilio, alafu pia watu wajiamini, eh? Watu wajiamini.
Shirikisho la soka Afrika CAF liliteua tarehe 8 mwezi huu kuwa siku ambayo draw ya michuano ya makundi kuwania kombe la klabu bingwa Afrika msimu wa mwaka 2020-2021 itaandaliwa.
So hizi ni vitu lazima tutakuwa tunaangalia sana. Alafu pia ajira, unapata kama ile mechi yetu after tulicheza na APR, Kipkurui alicheza vizuri sana, lakini tangu hiyo mechi hajafanya mazoezi na hatujamuona. So huyo ni mchezaji angekuwa hapa, then maybe kungekuwa na mabadiliko na tungekuwa tunafungata zaidi ya hiyo bao moja.
Draw hiyo itaandaliwa katika ofisi za CAF jijini Cairo, Misri. Wakati huo huo, CAF imeteua tarehe ya mechi za raundi ya kwanza za makundi kuwa kati ya tarehe 1 hadi 23 mwezi ujao. Frederick Muoki, Darubini Michezo.